Jumamosi ya Desemba 8 mwaka 2018, msanii wa muziki wa Uswazi maarufu kama Mchiriku Jackson Simela Dogo Jack na wenzake watano walipata ajali mbaya ya gari na kufariki dunia papo hapo maeneo ya Nanenane mkoani Morogoro. Kwenye ajali hiyo iliyotokea jirani na kituo cha mafuta cha Nanenane, Dogo Jack alikuwa na wenzake sita wakielekea makaburini kumzika ndugu wa msanii huyo aitwaye Elizabeth Kazimoto. Watu hao walipatwa na ajali hiyo baada ya gari lao kugongana uso kwa uso na lori aina ya Scania. Siku za maziko ya Jack Jumatano Desemba 10, mwandishi wa gazeti la Risasi Mchanganyiko Daston Shekidele alitinga nyumbani kwa marehemu Dogo Jack, mtaa wa Juhudi Zako, kata ya Mwembe Songo, na kushuhudia umati mkubwa wakiwemo wasanii wa Singeli Mchiriku kutoka Dar wakiongozwa na ManFongo wakihudhuria maziko ya msanii mwenzao.
Global TV imempata meneja wa Jack. Mkuu, jina nani?
Mkuu, naitwa jina langu Abdalla Swale au jina langu la maarufu naitwa Gola.
Ndiyo, ndiyo.
Ya.
Ni meneja.
Meneja yake Gola, meneja yake Jack Simela marehemu.
Mko kundi gani?
Kundi la Jago Music Mshiriki.
Unazungumziaje sasa kifo cha msanii wako?
Nimezungumzia nilipata mpigo kubwa sana, yani ni pengo lisiweza kusibika.
Ndio. Na mara mwisho ulikuwa na elimu?
Mara ya mwisho nilikuwa naye nilipiga show Masaki. Kuna wazungu wetu fulani walikuwa na birthday yao. Kwa hiyo birthday wakatuita, ilikuwa siku ya kama Jumanne hivi.
Ndio. Ndio.
Alhamisi ilikuwa. Wakatuambia bwana njoo mtupige kama nyimbo mbili tatu. Kwa hiyo tukatoka na Jack Simela tukaenda kuwapiga nyimbo mbili tatu. Hiyo ndio mara ya mwisho. Kwa na maki siku ya Ijumaa yeye ndo ananiaga, anakuja huko Morogoro, anakwenda Morogoro kwenda kumzika shangazi yake.
Ndio. Ndio. Sawa sawa. Na unapiga mziki aina gani?
Anapiga mziki wa Mshiriku Mnanda.
Ana wasanii gani wengine waliyekuja kumzika mwenzao?
Wasanii walikuja kumzika Jack Simela, kwanza amekuja Izimani, Sawa Singeli, amekuja ManFongo, mzee wa Sawa Singeli, amekuja Yuda Msaliti, wa Singeli, Bonela wa Singeli, na amekuja mwanamuziki mwingine anaitwa Baba Aminata kutoka Seven Survivor ya Mtoni.
Ndio. Sawa sawa.
Kwa hiyo amekuja, kwa vile vile amekuja sponsor wa Jaguar anaitwa Saidi Misato, na vile vile amekuja na wengine wote.
Nashukuru. TV imempata msanii mwingine wa Singeli. Kaka, jina nani?
Izeman.
Unazungumziaje kifo cha msanii mwenzio?
Mimi kifupi naona kama ni pengo kubwa.
Ndio.
Pengo kubwa limetokea katika tasnia yetu ya muziki wetu wa culture.
Ndio.
Unajua mimi naimba singeli, watu wanafahamu hivyo, lakini asili yangu mimi nilikuwa naimba minanda na michiriku. Kwa hiyo mtu kama Jack Simela ni pengo kubwa. Hatuna cha kuzungumza kwa sababu yaliyotokea ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu.
Ndio, ndio. Ndio.
Yeye ndo ameamua kwamba hiyo liwe, na sisi tumekubaliana nalo kwa sababu mwisho wa siku tunaweza tukakufuru Mungu tu.
Ndio. Ndio. Ni kweli.
Yeah.
Poleni sana.
Asante sana bwana.
Haya.
ManFongo.
Unazungumziaje kifo cha msanii mwenzio?
Jack Simela ni ndugu yangu, tumeishi vizuri na kila shughuli zangu nilizokuwa nazifanya lazima nikutane na Jack Simela kwa sababu yeye alikuwa anaimba muziki wa mchiriku, na sisi watoto wa Uswahilini kama mimi ManFongo ni star katika muziki wa Singeli, lakini Jack Simela ni star katika muziki wa mchiriku.
Ndio. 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 Ndio.
Kwa hiyo ina maana watu wa Uswahilini wote katika shughuli zetu tulikuwa tunategemeana. Kwa hiyo Jack Simela ukiacha umbali na usanii, yani tulikuwa tunaishi kama ndugu.
Ndio.
Na tulikuwa tunampenda wote, na ndio maana tumekuja wasanii kama wote kuja kumwakilisha ndugu yetu. Na napenda kumzungumzia kwa mazuri tu kwa sababu hakuwahi kunikwaza, hakuwahi kuwakwaza na watu wengine katika shughuli tulikuwa tunashirikiana naye vizuri.
Ndio.
Hata kama ukiwa muziki wa Singeli, muziki wa nini, anajitahidi naye kuimba hata muziki wa Singeli, ili mradi kutengeneza kitu cha utofauti.
Ndio. Sawa.
Kwa hiyo tunamwombea Mwenyezi Mungu safari yake akalale salama, na sisi tuliokuwepo tutaendelea kupambana, na tuna imani muziki wa Jack utanyanyuka, utazidi kuwa mkubwa. Kufa kwa Jack atazaliwa mwingine katika mziki, na tuna imani mziki wetu tutausupport tena kama tunavyosupport mziki wa Singeli, na utazidi kuwa mkubwa.
Sawa, jina lako halisi nani?
Jina langu halisi naitwa Amani, Amani Hamisi.
Amani. Sawa sawa, nashukuru sana.
Jack aliwahi kutamba sana katika majukwaa ya kimataifa barani Ulaya na marehemu Jack aliwahi kutamba sana katika majukwaa ya kimataifa barani Ulaya na Amerika akiwa na kundi la Jaguar Music wakitamba na wimbo maarufu wa Baba Dula ambao uliitangaza Tanzania kimataifa kupitia muziki aina ya mchiriku. Wengine waliofariki katika ajali hiyo ni Ibrahim Salum, Juma Salum, Amos Johnny na dereva Ofin.
Abdul ndiyo pekee aliyenusurika katika ajali hiyo na hali yake inaeleza kuwa mbaya sana. Mungu azilaze roho za marehemu mahali pema peponi. Amen.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.
Usalama wa maisha ya binadamu ni jukumu letu sote kuzingatia, hasa tunapokuwa kwenye maeneo yetu ya kazi. Jafar G Hardware and Machinery Company Limited tuna bidhaa tofauti tofauti kama vile Tection helmets, face shield, worksuit, raincoat, roadworks, self boots na gum boots, gloves mbalimbali, fire extinguishers, winter jackets, mask na nyingine nyingi. Unatupataje? Tupigie sasa hivi kwa 0753600099 au 0787522672 au wasiliana nasi kwa barua pepe, yani info@jhmsavage.co.tz.
Nafanya kazi migodini kupitia Jafari G, niko salama.
Mimi ni Traffic Marshal. Najihisi salama zaidi nikiwa na bidhaa toka Jafari G.
Karibu Jafar G.
Karibu chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam na chenye usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ANE mkwaju 029. Wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa mwaka wa masomo 2018-2019 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree katika vyuo vikuu mbalimbali hapa nchini wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta na umeme. Ada zao ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0652835123 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.